Unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, angalia rangi ya macho yake. Naona unajiuliza rangi ya macho ina umuhimu gani? Inaleta maajabu gani? Well, naomba nikuambie kwamba rangi ya macho hapa haina maana yoyote. Lakini wakati unadadisi rangi ya macho ya mtu, utajikuta tayari umeshazungumza naye huku umemtizama machoni. Kwa hiyo hapa lengo la kudadisi rangi ya macho ni ili uweze kudumisha mawasiliano ya macho pale unapokuwa unazungumza na mtu. Kwa wale watu ambao huwa wanashikwa na aibu au wanajikuta wanashindwa kuzungumza na mtu huku amemtizama machoni, mbinu hii itawafaa sana, kwa sababu unachokifanya ni kudadisi rangi, lakini wakati huo huo unajikuta umefanya jambo la msingi sana na utaonekana ni mtu unayejiamini. Kuongea huku unamtizama mtu machoni inasaidia sana kujenga uaminifu na mahusiano kwa haraka sana. Mbinu ya pili ya kisaikolojia, omba ombi kubwa kuliko lile unalolihitaji. Kwa mfano, let's say wewe una shida ya 10,000. Sasa badala ya kusema direct kwamba naomba 10,000, sasa wewe sema naomba 20,000. Alafu huyo mtu akikataa, mwambie je, 10,000 nayo naweza nikapata? Hapo kunakuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kukubaliwa ombi lako la pili, kwa sababu la pili litaonekana ni nafuu zaidi kuliko la kwanza. Na hii mbinu huwa inatumika sana katika maduka makubwa, hasa maduka ya nguo kwa hapa nchini. Nadhani wengi wenu ni mashahidi. Unakuta muuzaji anakuanzia na bei ya juu kabisa, lakini ile bei unayokuja kununulia yani inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mbinu hiyo hiyo unaweza kuitumia unapokuwa na shida. Unapohitaji kitu kwa mtu, anza na dau kubwa. Mbinu hii itakusaidia sana kumuwini mtu kisaikolojia. Usiombe msaada kwa watu, bali omba msaada kwa mtu. Unapokuwa na shida fulani au unahitaji msaada fulani, usiende kwenye kundi la watu na kuwaomba msaada katika ujumla wao. Teua mtu mmoja pembeni, halafu muombe msaada yeye kama yeye. Kwa mfano, ukikuta kundi la watu sehemu fulani, usiseme mnaweza kunisaidia kujaza fomu hii. Badala yake, omba kwa mtu binafsi kwa kusema naomba unisaidie kujaza fomu hii. Hapo unakuwa umeshamteua mtu huyo pembeni. Unapoomba ombi kwa mtu mmoja, ni rahisi zaidi kukubaliwa na kusaidiwa, kwa sababu atajua kwamba ukifeli yeye ndo atakuwa sababu. Yaani atajiona yeye ndiye amebeba dhamana ya kukusaidia kuliko ambavyo ungeenda katika kundi kuwaomba msaada kijumla jumla. Hata wakikukatalia, wanajua huna wa kumlaumu. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ni kutumia neno kwa sababu. Naomba nikuulize, hivi unajua umuhimu wa neno kwa sababu? Unapoomba kitu unachotaka, tumia neno kwa sababu katika maombi yako. Neno hili kwa sababu huwa linaleta matokeo makubwa sana kisaikolojia. Huwa linalazimisha ubongo kuamini kuwa kuna sababu ya ombi hilo. Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka 1970 huko Langa, watu walioomba kuvunja mstari, yani falling, watu wengi walikubali walipoombwa na neno kwa sababu. Sasa unaweza kutumia neno hili kwa faida yako. Kwa mfano, kama unataka kumkopa mtu hela, unaweza kumwambia unaweza kunikopesha 50,000 kwa sababu siku hizi naona napata mauzo machache sana. Sasa kwa kutumia tu hili neno kwa sababu, mtu mwingine anaweza kukuelewa vizuri zaidi na atakuwa na huruma kwako kuliko ambavyo ungesema nikopeshe 50,000 bila kutoa sababu yoyote. Mtu lazima awe na maswali kichwani, hii 50,000 anataka kufanyia nini? Lakini wewe mwenyewe unapomalizia na kwa sababu, unakuwa tayari umeshalipa uzito lile ombi lako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kufikirika na kukubaliwa. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ni kukaa kimya pale unapozungumza na mtu, na hasa unapokuwa na mashaka kwamba mtu huyu inawezekana ananidanganya. Kwa hiyo endapo una mashaka kwamba mtu anakudanganya, kaa kimya alafu endelea kumtizama machoni mpaka amalize kuongea. Yaani wewe usijaribu kumkatisha wala kumkosoa katika yale anayoongea. Wewe msikilize tu, hata kama anaongea pumba, sikilize huku unamtizama. Sasa ukimya wako na umakini wako wa kumsikiliza zaidi utampa msukumo wa kuanza kukuambia ukweli. Lakini pale unapomforce mtu akwambie ukweli, Utakuta mtu anafoka, niambie ukweli, ukiniambia ukweli nitakupa hela, au ukiniambia ukweli nitakupeleka sehemu fulani. Sasa hapo unazidi kumfanya mtu aendelee kusema uongo, na ikiwezekana atazidi kupangilia zaidi maneno yake ili azidi kukudanganya. Kwa hiyo unapokaa kimya utamfanya aendelee kukueleza mambo ambayo pengine yatamuongoza yeye kusema ukweli. Yaani utashangaa tu mtu anaanza kujikosoa kwenye statement zake, mwisho wa siku anaanza kunyoosha kwenye ukweli. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ni kutaja jina la mtu. Kama unapenda kujenga mahusiano yenye kuaminika kwa watu wengine, jitahidi uwe unakumbuka jina la mtu, na pale unapokutana naye tena msalimie kwa jina lake. Na isiishie hapo tu, kumbuka pia mambo madogo madogo ambayo alikutajia hapo awali na uyaulizie. Kwa mfano, upo kwenye tembea tembea zako, ghafla ukakutana na mtu barabarani, halafu ukamwambia, "Ah, Husna, jamani, kitambo sana ndugu yangu. Yaani tangu utoke Dodoma naona unazidi tu kunawiri ndugu yangu. Hebu nipe siri ya mafanikio yako." Sasa hapo utaona kwamba mtu huyu umemuita kwa jina lake na pia umejua kwamba aliwahi kwenda Dodoma. Hapa hata kama hakujui au alikusahau, lazima atakuzingatia na kukupa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo automatic lazima akuzingatie, lazima akuone wewe ni wa muhimu kwake, kwa sababu unafahamu jina lake na pia unafahamu angalau mambo yake madogo madogo, kuliko ambapo ungekutana na mtu afu unaanza kusema hivi hebu samahani, kama vile nakufananisha dadangu. Watu wengi huwa wanaishia kusema utakuwa umenifananisha, alafu anaondoka. Lakini unapotaja jina lake kwa kujiamini na kutaja vitu vidogo vidogo vinavyohusiana na yeye, ataona ni kweli huyu mtu ana uzito fulani kwangu. Ukweli ni kwamba watu huwa wanajiona ni wa muhimu na wanaheshimiwa pale unapokumbuka mambo yao madogo madogo, na watajisikia wapo connected na wewe automatically. Pia kuna hii kitu, nguvu ya kuweka kituo. Hivi ulishawahi kuona jinsi wanasiasa au wazungumzaji maarufu jinsi wanavyoweka pause au vituo katika hotuba zao? Kama umegundua, hawa wazungumzaji maarufu kabla ya kutangaza maamuzi, yani lile jambo ambalo anahisi litaleta shock au ni jambo kubwa, huwa wanaweka pause au pumziko la muda mfupi. Na pumziko hilo huwa ni muhimu sana katika kuvuta attention na umakini wa msikilizaji. Kwa hiyo, unapokuwa katika mazungumzo muhimu, tulia kabla ya kutoa tamko kubwa ili kufanya mazungumzo yako yawe yenye matokeo mazuri zaidi na ya kusisimua. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ni kuhesabu mpaka 5. Hii ipo vipi? Kwa mfano, kama kuna kitu unatakiwa kukifanya baadaye, lakini wewe hujisikii kufanya. Sasa jiambie kuwa utahesabu mpaka 5 alafu utakifanya. Unaweza kuona kama ni jambo la kawaida sana au la kitoto, lakini kisaikolojia tunapohesabu tunaupa muda ubongo kwa kuthibitisha hali hiyo au jambo hilo ili kuweza kutenda kwa usahihi zaidi kuliko kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Kwa mfano, umelala kitandani alafu kumesha kucha na inatakiwa uamke. Sasa ili uweze kupingana na hiyo hali ya uvivu, jiambie kwamba nitahesabu mpaka 5 halafu nitaamka. Na kweli ukihesabu mpaka 5 utajikuta mwili unapata msukumo fulani wa kufanya kitendo hicho cha kuamka. Mbinu nyingine, tafuna Big G kupunguza wasiwasi na hofu. Katika utafiti uliofanywa na wataalamu wa saikolojia umegundua kwamba kutafuna Big G huwa inahusishwa moja kwa moja na kupunguza wasiwasi na kuboresha utendaji wa jumla wa kazi nyingi kwa pamoja. Kutafuna Big G pia imehusishwa na kupunguza kiwango cha homoni ya cortisol ambayo ni maalum kwa wasiwasi na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama utakuwa na wasiwasi sana mbele za watu, chukua Big G, tafuna. Hata kabla ya tukio lolote ambalo litakufanya utetemeke, anza na kutafuna Big G, itakusaidia sana. Mbinu nyingine ya kisaikolojia, weka ombi lako katika mtindo wa kuchagua au tunasema multiple choice.
Watu huwa wanapenda kuchagua. Kwa hiyo kama una ombi lako kwa mtu, mpe machaguo. Hapo utapata matokeo mazuri zaidi. Pia unatakiwa uweke ombi lako katika jibu la kuchagua, aidha ndio au hapana. Mtu unapompa options katika ombi lako kwamba ajibu ndio au hapana, itamfanya afanye maamuzi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo badala ya kumwambia mtu ajitahidi kumaliza kazi, we mwambie tu kazi yangu itaisha lini, kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo hapo mtu anakuwa na option mbili tu za kujibu, kati ya kesho au kesho kutwa. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ni kulinganisha lugha za mwili. Kama unataka kutengeneza uhusiano na mtu kwa haraka zaidi, basi wewe hakikisha unafanana naye katika matendo yale anayoyafanya. Hiyo ni mbinu nzuri ya kupata attention na kujenga uhusiano na mtu yoyote yule. Lakini hapa hakikisha hauzidishi. Kwa mfano, kama umekutana na mtu ameegemea ukutani huku amekunja nne, ongea naye kama dakika 2 hivi, halafu na wewe kunja nne. Akitoa ile nne, na wewe kaa kama dakika 2 hivi, kisha kunjua hiyo nne. Hii unaweza usione maana yake kwa wakati huo, lakini kisaikolojia ina mchango mkubwa sana. Mtu atajihisi kama nyinyi wote ni watu wa moja, kwa hiyo atajisikia comfortable zaidi kuweza kuongea na wewe na hata kukujibu maswali yale ambayo unamuuliza. Mbinu nyingine ya kisaikolojia ambayo ni muhimu zaidi ni kumwambia mtu siri yako angalau moja tu. Kutengeneza uhusiano na mtu sio jambo rahisi, lakini leo nakupa mbinu hii. Share siri yako moja tu na mtu. Utakaposhare siri yako na mtu, atajisikia wa thamani na ambaye anaaminika, na hatimaye ataanza kuwa wazi zaidi na wewe. Na hata unapoenda kwenye miadi au outing na msichana, msimulie kisa chako cha siri, halafu muombe aitunze siri hiyo. Ushawahi kukutana na mtu anakwambia hii siri yako nakwambia, ila usimwambie mtu mwingine. Kuna ka feeling fulani unakapata ka special kwamba wewe ni mtu special sana kwake mpaka amekuamini na kukuambia siri hiyo. Kwa hiyo unapomwamini mtu kwa kumwambia siri yako, atahisi kuwa ameunganishwa na wewe, naye pia utaona anaanza kukuambia mambo yake ya siri. Mbinu hizi ni rahisi sana na mtu yoyote yule anaweza kuzifanya, na inawezekana hata wewe ulishawahi kufanya mbinu mojawapo, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Hebu niambie, ni mbinu ipi imekufurahisha zaidi na ni mbinu gani ambayo uliwahi kuifanya na ikakuletea matokeo mazuri? Niandikie komenti hapo chini nami nitakuja kukujibu. Karibuni sana.